Bainahu wa baina akhihi shahna. Kaifa yafrahu almuslim fi hadha alyawm wa qalbuhu ala akhihi muslim aswad. Vipi leo ndugu zangu katika imani, Muislamu anafurahi ihali moyo wake baina ya ndugu yake Muislamu mweusi. Tumesimama hapa qiyamul laili, kila mmoja anamuomba Allah, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola wetu, wewe ndiyo msamaha na unapenda kusamehe, nisamehe Allah. Wa huwa la yafu anin nas, yeye mwenyewe hasamehi ndugu zake katika imani, wala an aqaribihi, wala hasamehi jamaa zake, wala an arhamihi, wala ndugu zake, wala an ikhwanihi almuslimin, wala ndugu zake Waislamu. Ala yastahi min Allahi azza wa jalla hadha rajul, mtu huyu kwani asimwogope Allah? Kwani asimwogope Allah? Asione haya kwa Allah? Yatlub min Allahi azza wa jalla afu, anamuomba Allah msamaha. Wala yafu an ikhwanihi muslimin, wala hawasamei ndugu zake Waislamu. Qama dhata laila, Hasan Basri amesimama siku moja, ananyanyua mikono anasema, Allahumma afi amman dhalamani, ewe Mola wangu nakuomba umsamehe yule aliyenidhulumu mimi, nakuomba umsamehe aliyenidhulumu mimi. Akawa anairudia aya hii, anairudia, anairudia mpaka mtu mmoja akaambia, ya Aba Said, wallahi qad sami'tuka, qad sami'tuka ya Aba Said, nimekusikia ewe Abu Said unaomba dua hii, hata tamannaitu an akuna mimman dhalamaka, mpaka nikatamani katika dua hiyo unaoiomba niwe mimi nilokudhulumu wewe. Fama daaka bidhalika, jambo gani lilokupelekea wewe mpaka ukamuomba Allah amsamehe kila aliyekudhulumu wewe? Faqala Hasan Basri alayhi rahmatullah, qawluhu subhanahu, kauli yake Allah tabaraka wa taala, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule mwenye kumsamehe Muislamu mwenzie basi ujira wake mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliangalia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja wanamsingizia Aisha radhiallahu anha ummul mu'minina kwa kumtuhumu kwa tuhuma ambazo ni chafu. Mji wa Madina, kila nyumba ya Muislamu utadhani imefiwa. Nyumba ya Mtume kila ukiingia unadhani watu wamefiwa. Aisha radhiallahu anha analia mpaka inafikia mahala macho hayatoi machozi, hana sauti tena kwa kisingizio kama hicho. Allah anateremsha Qur'ani kutoka mbingu ya saba akimtakasa Aisha kwa tuhuma ambazo alizokuwa anazuiliwa nazo. Mmoja katika watu waliokuwa wanaeneza tuhuma zile, Mistah, alikuwa chakula chake, mavazi yake, maisha yake yote yanategemea kutoka kwa Abu Bakar radhiallahu anhu arda, baada ya msaada wa Allah tabaraka wa taala. Na huyu ndiye aliyekuwa anaeneza uovu ule. Baada ya kuteremka Qur'ani ya kumtakasa Aisha radhiallahu anha, ndugu zangu katika imani, Abu Bakar akasema, wallahi kuanzia sasa simpi chochote huyu. Huyu ndio anayenila mimi na familia yangu. Allah akateremsha Qur'ani, wasiape wale ambao waliopewa fadhila miongoni mwenu. Kisha Allah akasema, wasamehe na wasahau yale ambayo yaliyokuwa yamepita. Je, hampendi? Falyafu waliyasfah ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, wasamehe wasahau yale ambayo yaliyokuwa yamepita. Je, hampendi nyinyi ambao mliodhulumiwa kusamehe ili Allah awasamehe yale ambayo mlokuwa nayo nyinyi? Qala Abu Bakar, bala wallahi uhibbu an yaghfira Allahu li, napenda Mola wangu anisame. Akarejea mara zaidi ya vile alivyokuwa anavitoa mwanzo kumpa Mistah. Huu ndio Uislamu ndugu zangu katika imani. Ala fattaqullaha ya ma'shara almutabaghidhin, mcheni Allah nyinyi ambao tumekaa kwa magomvi.
Wasari'u ila islahi dhata bainikum, nendeni haraka kuunga udugu wenu. Kila mmoja anakosea. Waliyafu waliyasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allah.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.